Let me talk with girls. Girls, I think you will see this video. Oh, and if you see, you can just pass it to your friend and your relatives and anyone you love. Because I want to talk a little bit about the relationship, but let me talk in Swahili so everyone can maybe can know what I'm trying to say. Kuna clip niliona ya mtu fulani, lakini nilikuwa inspired sana kwa sababu ilinifanya nikaona kweli it is something true, lakini wengi huwa hatujui, lakini it is something true, very very true. Ilikuwa ni video fulani tu ambayo it says jaribu kuwa na watu ambao wanawajali, lakini mtu hawezi kujijali, hawezi kukujali kama yeye mwenyewe hajijali. I may not kwamba utakuta boyfriend wako mwenyewe anavaa nguo ya ndani iliyotoboka, how comes anaweza kukujali? Kwa sababu yeye mwenyewe hawezi kujijali, how comes anaweza kukujali? There is something very shit. Sorry for talking this thing, but it is something very very name it makes me very happy sababu naona ni fact, na baadhi ya wengi wetu sisi hatupendi fact, tunapenda tusikie maneno ambayo tunapenda kuyasikia. Sasa tukisikia baadhi ya maneno ambayo hatupendi kuyasikia, sometimes it build like something like inatengeneza kama ile hate fulani, kitu ambacho sometimes hatutaki tu na hate. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunakumbushana us like a man, we are supposed to be this and this and this. We're supposed to be one, two, three. Kwa sababu masculine inaharibiwa na kitu kidogo. Masculine kama wewe ni mwanaume nadhani masculine kama wewe ni mwanaume nadhani utanielewa, ni ile wanaume hauleti tuna kufanya zile responsibilities peke yake au ku act like a man. No, kuna baadhi ya vitu vingi tu, tabia, kuna baadhi ya behavior zako ambazo zitakufanya uwe na ile masculine, ikiwemo pia hata aina ya vyakula unavyokula, aina hata ya mambo unayoyafanya, kazi unazozifanya and everything, everything it can be there in masculine. So masculine ni moja wapo pia ni vitu vya namna hiyo kwamba how you do, how you act and what are you doing. Kama umevaa nguo imetoboka, nguo ya nani, ina maana haujijali. Sasa kutokujijali, it is something very very rare kwa sisi wanaume, sio kizuri, sababu hata kama kujijali sio lazima uwe na pesa, sio lazima uwe na pesa, kwa sababu hata kama hauna pesa, still you can do a lot of things which is